Naam, moja kwa moja kwenye pita pita za kwangu, mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Na kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo, kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu tu kwa kiduchu kwa ajili ya muda nigusie kwa kifupi pale. Nikafika katika eneo la kwanza, ilikuwa eneo la Ngei. Ngei kwa hapa Lang'ata. Lang'ata Ngei, ambapo basi kuna kidosho mmoja anayeshiriki kanisa moja la hapa, msichana mmoja ambaye basi anashiriki kanisa moja la hapa. Yasemekana kwamba alizimwa na wazee alipoeleza kwamba aliota ndoto akiwa mke wa pili wa pasta. Habari zinasema kuwa pasta alipoteza mke wake mwezi uliopita, na katika kipindi hicho ambapo Kidosho aliita wazee pamoja na pasta na kusimulia ndoto yake. Baada ya mke wa pasta kuondoka, nilikuwa nimefunga na nikaomba, nikaonyeshwa kuwa Mungu angeniinua niolewe na pasta ili nishikilie familia na kutunza watoto wake. Kidosho alisema. Yaani msichana anaenda tu mwenyewe anaita si wazee tu, wazee wa kanisa. Unaita wale wazee wa kanisa na imagine umeita wale wazee wa mtaa, wazee wale ambao ni wa DCC fulani, wazee kujeni tuongee. Wanashindwa, mama anatuitia. Alafu ndio anasema huyu pastor wetu mwenye amepoteza mke wake, maana mke wa pastor alikuwa ameaga dunia like a month ago. Mzee anasema mimi nimeonyeshwa na Mungu kwamba eti ni mimi nitatunza watoto wa pastor, nitakuwa mke wake wa pili baada ya mke wake wa kwanza kuaga. Kwa hiyo basi nitakuwa mke wa Wazee wanasema ati wewe unajua miongoni mwa watu ambao wameita wazee wa church, pia pastor ako hapo. Kwa hivyo anaonyesha pastor, anamwambia pastor, nimeonyeshwa kwamba mimi ndio mke wako. Really? Who does that? Who does that? Hey, unajipigia debe. Ai. Okay. Mdada alisema kwamba ameonyeshwa na Mungu. So sijui ni Mungu yupi, lakini ameonyeshwa na Mungu. Semi kitu. Ulimwengu na mambo. Unapotafakari hayo, mpendwa msikilizaji, eneo la Lang'ata Ngei kule ambapo basi mdada anasema mimi nimeonyeshwa na Mungu kwamba pastor ndio mume wangu. Mimi nitatunza watoto vizuri. Naam, nikavuka nimalizie katika eneo la Bondeni kule Eldoret. Bondeni, watu wa Eldoret mpo? Bondeni Eldoret, kuna jombi mmoja majuzi alitoroka boma lake baada ya kulemewa na madeni. Inasemekana kwamba jamaa huyo alikopa bidhaa kwenye maduka mbalimbali na akidinda kulipa kwa wakati ufao. Na kulingana basi na habari ni kwamba jamaa alikopa bidhaa za takriban shilingi 50,000 akitoa ahadi ya kulipa ila hakufanya hivyo. Hivi majuzi wafanyabiashara zaidi ya 10 walipiga kambi kwenye lango la boma lake wakitaka kulipwa hela zao. Kwa mshangao walipata habari kutoka kwa mlinzi kwamba jamaa alikuwa ameondoka nyumbani. Yaani jamaa inabidi umekopa. Lakini unajua ni hali ya uchumi ndio, lakini hata hao wenye unakopa kwao pia wanapitia hiyo uchumi ambayo unapitia. Kwa hiyo basi akakopa akakopa akakopa, kafika zaidi ya 50,000. Alafu baada ya kuwa pesa nyingi akaona ameshindwa. Kuna watu wakakuja wakasema hapana, leo utatulipa. Wakajuana, wakaenda kapiga kambi. Wakipiga kambi, sijui jamaa alidisappear how into thin air. Hakuwa anapatikana. Hivyo ndilikuwa. Kwa hiyo basi akaponyoka kabisa, akapotea. Naangalia pale nasema really? Yaani umetoroka kwako kisa na maana ni madeni. Ai, Mungu tusaidie. Ni katika pita pita za kwangu tunasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Mungu tusaidie. Yaani hapa kwako je madeni.
Hossanamacheo na Victor Mandala VMM.
Naam, nashukuru sana. Make sure umesubscribe chini ya video hii. Subscribe chini hapa tuko na neno subscribe, ukiambia sign in, sign in Gmail account yako, copy the link and share, semezana nasi pale. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, copy the link hapa juu and share, alafu weka comment yako hapa. Mungu akutende wema. Pia nijuze lipi limekubamba zaidi na unatizama ukiwa wapi. Subscribe. Victor Mandala, bye bye.